أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير من جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu wasomaji na wanadarsa, tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'an katika Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumza na waja wake kuhusiana na kadhia ya ibada ya hija na miezi yake, ile ashhurul hajj ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoisema alhajju ashhurun ma'lumat. Ibada ya hija ni ibada yenye miezi maalum, miezi yake inafahamika: Shawwal wa Dhulqa'da wa ashru layalin min Dhulhijja. Miezi yake ni mfungo mosi, mfungo pili na siku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Jana tulisimama katika aya ya 199 Allah aliposema thumma afidhu min haythu afada an-nas wastaghfiru Allah inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia Makuraish ambao waliokuwa wakijitenga siku ile ya Arafa at-tasi'u min Dhulhijja, wakati makabila mengine ya Waarabu yanasimama katika viwanja vya Arafa, wao walikuwa wanakwenda kusimama katika eneo la Muzdalifa kwa ajili ya kujiona wao ni bora kuliko makabila mengine. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawaambia thumma afidhu, kisha simameni, teremkieni, teremkieni min haithu afadha nnas, pale kutoka pale ambapo watu wanapoondoka na kufurika, kwa maana katika viwanja vya Arafa.
Wastaghfirullaha, na mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni maghfira. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kuwasamehe waumini. Ghafurun lilmu'minin, ni mwingi wa kuwasamehe waumini. Rahimun bihim, mwenye kuwahurumia. Msamaha wa Allah hauendi kwa asiyekuwa Muislamu. Msamaha wa Allah unakwenda kwa mu'min. Leo tunaanza aya ya 200. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anaendelea kutueleza na kuzungumzia habari za ibada ya hija, anasema kuwaambia mahujaji, fa idha qadaytum manasikakum, mutakapomaliza, pindi mtapomaliza ibada zenu za hija. Manasik, ukisikia tamko la manasik ni yale matendo yanayofanyika katika ibada ya hija. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadaa, baada ya kutekeleza ibada ya hija na kuwaonesha ashabuhu radhiyallahu anhum kwa matendo namna ya utekelezaji wa ibada ya hija, aliwaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu za hija. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu za hija. Kwa hiyo fa idha qadaytum manasikakum, mutakapotekeleza na kumaliza ibada zenu za hija. Qadaytum bimaana addaitum, mutakapotekeleza manasikakum ibadati hajjikum, ibada za hija yenu. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhikrikum abaakum, kama vile mulivyokuwa mkiwataja mababa zenu. Makuraish kabla alislam ilikuwa wanapomaliza ibada za hija wanakusanyika kuwataja wazazi wao kwa kujifakharisha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza na kutekeleza ibada zenu, ai ibadati hajikum, ibada za hija yenu, bi arramaitum jamratal aqaba, kwa kupiga ile mawe jamra. Kuna vikuta baada ya ibada ya Arafa ikimalizika yaumun nahri, kuna kupiga jamrat, kuna vikuta vitatu ambavyo vinapigwa vijiwe, kila kikuta kinapigwa vijiwe saba saba. Sasa mtapomaliza kupiga mawe katika hizi aqaba, hivi vikuta ambavyo historia yake ni ndefu, ni historia inayomhusu Nabiyullahi Ibrahim na mwanawe Ismail na mama yake Hajar. Sayyidina Ibrahimu alipotakiwa kumchinja Ismail alayhi sala wassalam, shaitani Alimwendea Ibrahim na kumwambia, wewe mtoto wako mmoja tu, mtoto wenyewe umempata kipindi cha uzee, vipi umchinje? Ibrahimu alayhi salam akamfukuza na akamkatalia matakwa ya sheitani. Akaenda kwa Ismail akasema, mwangalie baba yako anataka kukuua wakati mtoto wenyewe mmoja. Akaenda kwa Hajar, mote humu alifukuzwa. Sasa mahujaji wanapokwenda kutekeleza ibada ya hija, yale maeneo ambayo shaitani alijitokeza kwa Nabii Ibrahima na Ismail na Hajar, alama zake zimewekwa. Kwa hiyo ili kuonesha na kumuunga mkono Nabii Ibrahima katika kumfukuza shaitani, kuna hivi vikuta vimetengenezwa ambavyo maeneo hayo yanatakiwa yapigwe mawe. Kwa hiyo Allah anasema fa idha qadaytum manasikakum, mutakapomaliza ibada zenu za hija, bi arramaitum jamrata alaqaba, kwa kupiga zile jamra, watuftum, na mkazunguka. Na hii ni tawafu alifadha. Tawafu zipo aina tatu. Kuna tawafu alifadha. Tawafu alifadha ni ile inayozungukwa Alkaaba mwezi 10, siku ile ya mwezi wa mfungo tatu, yaumun nahri. Alafu kuna tawafu alqudum, tawafu ya kufika katika mji wa Makka kwa wale wageni. Alafu kuna tawafu alwadai, tawafu ya kuuaga mji wa Makka. Sasa tawafu inayokusudiwa hapa ni ile tawafu alifadha ambayo ndiyo tawafu ya rukun, tawafu ya nguzo. Kwa hiyo anasema watuftum, na mukazunguka Alkaaba, wastaqrartum bimina, na ikawa mmetulizana katika eneo la Mina. Ukishamaliza fadhkuru llaha, basi mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bitakbir, kwa kuleta takbir, zile takbira za Idi, wathanai, na kumsifu Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu, zile takbir. Fadhkuru llaha bitakbir, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa kuleta takbira, wathanai, na kumsifu. Kadhikrikum abaakum, kama vile kuwataja kwenu baba zenu, kama vile mulivyokuwa kabla alislam munawataja baba zenu. Kama kuntum tadhkurunahum, kama vile mulivyokuwa mukiwataja baba zenu. Inda faradhi hajjikum, pale munapomaliza ibada zenu za hija, bilmufakhara, kwa kujifakharisha. Bilmufakhara, walikuwa Waarabu wa Quraish kabla alislam, kwa sababu ibada ya hija ilikuwa ikitekelezwa, lakini kwa kuabudiwa masanamu. Kila msimu wa haji ukifika wanakwenda kutekeleza, na walikuwa wakitekeleza kwa maana ule utaratibu wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Sasa ilipoingia mambo ya ushirikina na ndani ya Al-Kaaba kuwekwa masanamu, basi baada ya hija makabila mbalimbali ya Waarabu yanaanza kujifakharisha kwa kuwataja wazazi wao, kwa kuwataja baba zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulipokuja Uislamu akawawekea adhkar, wamdhukuru Allah badala ya kuwataja wazazi wao na kujifakharisha kwa koo zao. Kwa hiyo anasema fadhkuru llaha, basi mtajeni Mwenyezi Mungu, kadhikrikum abaakum, kama vile mulivyokuwa mkiwataja baba zenu kwa kujifakharisha. Au ashadda dhikra, au Allah mtajeni mno kuliko vile mulivyokuwa mkiwataja wazazi wenu. Au ashadda dhikra min dhikrikum iyahum, au zidisheni mno kumtaja Allah kuliko kule kuwataja kwenu wazazi wenu. Famina nnas, basi kuna miongoni mwa watu, na hawa ni makafiri. Famina nnas, basi kuna miongoni mwa watu, man yaqulu, kuna yule anayesema rabbana atina fid dunya, Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, atina, tupe sisi, mafuulu wa atina, nasibana, tupe sisi fungu letu, fi dunya, duniani. Rabbana atina nasibana fi dunya. Rabbana, ewe Mola wetu, atina, tupe sisi, fi dunya, duniani. Fayutahu fiha, basi wanapewa hilo waliloliomba duniani, wanapewa hiyo dunia walioiomba. Hawa walikuwa ni makafiri ambao wao raghba yao na mapenzi yao na matakwa yao ni dunia. Sasa Allah anasema wapo miongoni mwa watu wao wanaomba dunia tu waipate, wafanikiwe, wapate pesa, wapate pesa, wapate mali, maisha yaende, wanaisahau akhira. Faminan nasi, basi kuna miongoni mwa watu, man yaqulu, kuna yule anayesema, na yakulu ya hapo kwa maana ya kuomba, na kwa maana ya kuomba ni maelezo yanayokuja mbele. Man yaqulu rabbana atina, rabbana ni jumla duaiya, rabbana atina fi dunya, ewe Mola wetu tupe fungu letu, atina nasibana, tupe fungu letu, fi dunya, duniani. Fayutahu fiha, anapewa fungu la dunia. Wama lahu fil akhirati min khalaqin, na hana mtu huyo akhira fungu lolote tena, anapewa hapa hapa dunia. Mwenyezi Mungu katika Suratul Isra anasema man kana yuridu al-ajila ajjalnahu fiha ma nasha'u liman nurid, yule mwenye kuitaka dunia, man kana yuridu al-ajila, yule mwenye kuitaka dunia. Iliitwa al-ajila kwa sababu ni kitu cha haraka haraka, ukipewa hapo hapo unatumia kimeisha. Man kana yuridu al-ajila, yule mwenye kutaka dunia, mwenye kutaka haraka, kwa sababu ili ukitaka cha haraka maana yake uitake dunia, cha kukivumilia ni akhira, usubiri mpaka ufe ufufuliwe ndio uje kupata neema huko. Man kana yuridu al-ajila, yoyote atakayeitaka dunia, ajjalnahu fiha ma nasha, tutamharakishia hiyo dunia tutakavyo sisi, tutampa. Kwa hiyo miongoni mwa wanadamu kuna watu wengine wao hima yao, juhudi zao, fikira zao ni kuipata dunia tu. Allah anasema man kana min wa minhum, na miongoni fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Na kuna miongoni mwa watu yule anayesema ewe Mola wetu, atina nasibana, tupe fungu letu, fi dunya, hapa hapa duniani tu. Fayutahu fiha, anapewa hilo fungu la dunia, au anapewa katika hiyo dunia hilo fungu. Wama lahu fil akhirati, na hana mtu huyo akhira, min nasibin, fungu la aina yoyote. Imekuja min kwa kufidisha umum, hatakuwa na fungu la aina yoyote akhira, atapata hapa hapa duniani. Na hii ni kutaka kuambiwa na Mwenyezi Mungu, ukiomba usiombe dunia tu, omba dunia na akhira, usiombe duniani tu, kwa sababu ukiomba duniani maana siku ya kiyama wewe hautopata neema za akhira. Na kuiomba dunia tu maana yake hizi ni katika sifa za wasiokuwa Waislamu. Wa minhum, na miongoni mwa hao watu, ay wa minan nasi, hiyo wao inaingia kule wa minan nasi. Wa minhum, na miongoni mwa hao watu, man, kuna yule ambaye yaqulu, anayesema rabbana atina fid dunya hasana. Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, atina, tupe sisi, fi dunya, hapa duniani, hasana, neema, tupe neema. Hasana, maana ya hasana hapa ni neema. Wa fil akhirati hasanatan, na tupe akhira pepo. Hasana ile ya akhira siyo hasana ya dunia. Hasana ya dunia ni neema, hasana ya akhira ni pepo.
Kwa sababu hakuna kilichokuwa hasana akhira kuliko pepo, zaidi ya pepo. Sasa hii dua imezoeleka mara kwa mara, tunaomba misikitini, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unatakiwa ujue kwamba hiyo ni aya iliyomo ndani ya Suratul Baqara 201. Kama ulikuwa unadhania ni maneno tu ya kuokoteza, hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii dua rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar imeletwa hapa baada ya hizi aya za hija, kwa sababu ni dua inayoombwa sana na mahujaji katika yale masiku ya ibada ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataka mahujaji waiombe sana dua hii, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wakiwa kule kwenye ibada ya hija. Na hii ni dua muhimu sana, kwa sababu unaomba kheri zote za duniani na akhira. Unaposema rabbana atina fid dunya hasanatan, kila aina ya hasana umemuomba Allah akupe ilmu, akupe riziki, akupe afya njema. Kwa hiyo ni shamil, ni dua inayokusanya kila aina ya kheri. Kwa hiyo sio dua ya kuidharau kwa sababu imezoeleka katika ndimi zetu. Ni dua inayotakiwa sana mtu katika jumla ya dua zake anapoomba lazima aombe na dua hii, rabbana atina fid dunya hasana. Kwa hiyo wa minhum, na kuna miongoni mwa watu, na hawa ndio waumini, man yaqulu, kuna yule anayesema rabbana atina fid dunya, ewe Mwenyezi Mungu tupe sisi duniani hasanatan, neema. Na dua zilizokuja ndani ya Qur'an, dua zote zilizokuja ndani ya Qur'an ni tawqifia, zinasomwa kama zilivyo. Hata kama upo peke yako usemi rabbana atini fi dunya, unasema kama nasi ilivyokuja rabbana atina. Hata kama unaomba peke yako unasema rabbana atina, tupe sisi fi dunya hasana. Usiseme hapa bwana dhamiri iwe dhamiri ya mufrad, nijiombee mimi kwa sababu nikisema atina wengi na mimi hapa ninaomba peke yangu. Dua zilizokuja ndani ya Qur'an ni tauqifia, zinasomwa kama zilivyosomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kule dua ya Nabiyullah Yunus tunasemaje? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sasa dua hii hata kama mtakuwa mnaomba wengi, uweze ukasema rabbana dhalamna anfusana, uweze kusema kwamba inna kunna min adh-dhalimin. Inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Hata kama mnaomba dua hii katika kundi la watu wengi, uweze mkasema rabbana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna, kwa sababu hii ni aya ya Qur'ani inaombwa kama nasi ilivyokuja. Kwa hiyo rabbana atina fid dunya, ewe Mola wetu tupe sisi duniani hasana, neema, wa fil akhirati, na tupe akhira hasanatan, wema. Na neema au wema unaokusudiwa hapa hiya aljanna, ni pepo. Waqina adhaban nar, na tukinge sisi na adhabu ya moto. Biadami dukhuliha, kwa kutouingia huo moto. Kukingwa kwa adhabu ya moto, biadami dukhuliha, kwa kutouingia moto, hapo ndio itakuwa umekingwa na adhabu ya moto. Wa hadha bayanun, na maelezo haya yaliyotangulia nyuma hapa ni ufafanuzi. Lima kana alaihi almushrikun, kwa yale ambayo walikuwa washirikina wakiyafanya. Washirikina wao walikuwa wanaiomba dunia tu. Allah aliposema faminan nasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, hii ilikuwa ndiyo tabia ya mushirikina, wanaomba dunia tu. Kwa hiyo hadha bayanun, na maelezo haya ni ufafanuzi.
Lima kana alayhi almushrikun, kwa yale ambayo walikuwa juu yake washirikina. Walihali almu'minin, lakini pia yanazungumzia na kufafanua hali ya waumini. Walqasdu bihi, na kusudio la maelezo haya Allah aliposema wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, muradi wake nini? Walqasdu bihi, na kusudio la maelezo haya, alhathu ala talabi khairi daraini, ni kuhamasisha juu ya kuzitaka kheri za nyumba zote mbili. Mu'min unafundishwa unapotaka kuomba, omba kheri za nyumba zote mbili, duniani na akhira. Usiombe ya akhira tu ukaisahau dunia. Omba dunia iwe nzuri, maisha yawe mepesi, upate sehemu ya kuishi, upate kibanda cha kukaa, upate watoto wema, upate pesa ya kupata riziki. Isiyo omba akhira, mimi nataka akhira tu. Tengeneza duniani na omba na akhira. Ndivyo Qur'an inavyosema, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Watu wanakula vizuri, wasema mimi hapana bwana, iftari ya miogo inanitosha bwana. Watu wanajenga, sema hapana bwana, mimi nitapanga panga tu. Omba duniani hasana na omba akhira hasana. Ndivyo Qur'ani inavyowataka watu. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi. Allah anauliza, nani aliyeharamisha? Qul man harrama zinata Allah. Muhammad, waulize watu wako, nani aliyeharamisha mapambo ya Allah? Allati akhraja liibadihi, ambayo aliyoyatoa kwa ajili ya waja wake. Na neno ibadihi siku zote inapokuja tamko ibadihi ndani ya Qur'an, kwa hii idhafa ya tashrif, wanakusudiwa waumini. Watayibati min arrizqi, nani aliyeharamisha vyakula vizuri vizuri? Qul hiya lilladhina amanu, sema vyote hivyo ni vya wale walioamini, fil hayati dunya wa fil akhirah, duniani na akhirah. Duniani vaa vizuri, kula vizuri, ishi sehemu nzuri, uwezo ukiwa nao fanya yaliyokuwa mazuri. Nyumba unayo, uwezo unao, lakini nyumba kama vile shimo, vumbi tupu. Jenga vizuri, jenga vizuri. Ndiyo hii rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hapa duniani unaomba upate mazuri. Hivi kutembea na gari na kutembea kwa miguu, jambo zuri lipi? Kutembea na gari. Sasa umeomba ukapata gari, unashangaa, nikapata gari. Si kila siku unadumu na rabbana atina fi dunya hasana. Na kama tunaomba alafu maisha magumu, tunakosea. Kila siku tunadumu rabbana atina fi dunya hasana, alafu mpaka futari tunaikosa, tunakosea. Kwa sababu tumeambiwa kule, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, lakini falyastajibu li. Ukiona dua zenyewe tunaomba kila siku hatujibiwi, unazeeka hata kiwanja hauna, jitafakari vizuri. Inaonekana wewe dua zako unaomba sana, lakini kuna maeneo wewe unakosea na dua hazijibiwi. Kwa hiyo Allah anasema ulaika lahum nasibun, hao wenye kuomba duniani hasana na akhira wakaomba hasana, lahum nasibu, wana thawabu hao. Nasibu bimaana thawabu. Ulaika, hao walioomba duniani na akhira, lahum nasibun, wana wao malipo, mimma kasabu, min ajli ma kasabu, kwa ajili ya yale walioyachuma. Ay amilu fil hajj, kwa ajili ya yale walioyafanya katika ibada ya hija, wa duai, na kumuomba Allah. Wallahu sari'ul hisab, wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, sari'ul hisab, ni muharaka mno wa hisabu. Siku ya Kiyama atawahesabu watu wote, min Adama alayhi salatu wassalam ila insani al-akhir, mpaka binadamu wa mwisho.
Wote atatuhisabu fi nisfin minan nahari, nusu ya mchana tu, mmoja tu. Idadi ya motoni washajulikana, ya wapeponi washajulikana. Wallahu sari'u, sari'u imekuja katika wazni wa fa'il, ni muharaka mno Allah. Alhisab wa hisabu, yuhasibu alkhalqa kullahu, Allah siku ya Kiyama atawahesabu waja wote, fi qadri nisfi naharin, kwa kiasi cha nusu ya mchana tu, min ayami dunya, katika haya masiku ya dunia. Na hili ni jambo ambalo wala halina mashaka, kwa sababu kama mwanadamu kaweza kutengeneza calculate ambayo anaweza akajumlisha milioni 5,000 au bilioni 2 kwa muda mchache akapata jibu, au akachukua bilioni 2 akaigawanya kwa idadi ya watu fulani au idadi ya watu kadhaa akapata jibu kwa haraka. Binadamu ambaye aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashindwe kuwahesabu watu wote tokea Adamu mpaka binadamu wa mwisho kwa muda wa nusu saa au kwa muda wa nusu mchana? Wallahu sari'ul hisab, na Allah ni mwingi mno, ni muharaka mno wa hisabu. Yuhasibu alkhalqa kullahum, atawahesabu viumbe wote. Na unapoambiwa viumbe wote, maana yake al-ins wal jin, wanadamu na majini. Fi qadri nisfi naharin, katika kiasi cha nusu ya mchana, min ayami dunya, katika haya masiku ya dunia. Lihadithi bidhalika, kwa hadithi iliyokuja kulieleza hilo. Kwa hiyo tunarudia aya hizi ili sehemu ambazo zisizofahamika zifahamike. Allah anasema fa idha qadaytum manasikakum, na mtakapomaliza na kutekeleza ibada zenu za hija, fadhkurullaha, basi mtajeni Mwenyezi Mungu, kadhikrikum abaakum, kama vile munavyowataja au mulivyokuwa mkiwataja baba zenu, au ashadda dhikra, au hali ya kuzidisha utajo wa Mwenyezi Mungu kuliko wazazi wenu. Ai, kwa maana idha faraghtum min a'mali alhajj, mutakapomaliza kutoka katika matendo ya hija, wantahaitum minha, na mukamaliza katika hayo matendo ya hija, faakthiru dhikrahu, basi kithirisheni, zidisheni kumtaja Allah, wabalighu fi dhalika, na ongezeni, fanyeni mubalagha katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tunafundishwa kwamba Mwenyezi Mungu hatajwi kidogo. Ukipata nafasi, kaa kwenye mswala, mtaje Mwenyezi Mungu kiasi kikubwa. Na hakuna ibada yoyote iliyokuja na kutakiwa tumwabudu Allah kwa wingi kuliko ibada ya dhikrillah. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ibada pekee inayowataka watu waitumie kwa wingi sana ni dhikrullah. Enyi mlioamini, mtajeni Mwenyezi Mungu, mtajeni sana. Kila ibada ina idadi zake. Swala ina idadi, adhuhuri 4, alasri 4, rakaa 4, magharibi rakaa 3, fajri rakaa 2. Ibada ya hija ina masiku maalumu, yakipita basi. Saumu ina masiku maalum, siku 30. Lakini dhikr, utajo wa Allah hauna muda, hauna idadi. Upangiwi wewe namna ya kumtaja Allah, ni wewe mwenyewe na uwezo wako. Ukitaka kukesha usiku kucha, yallah, mchana, yallah. Hakuna utaratibu maalumu katika kumtaja Allah. Na ndiyo maana hapa Al-Imam Muhammad Ali Sabuni rahimahullah anasema wabalighu fi dhalika, zidisheni, fanyeni mubalagha katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una haja, una shida, una tatizo limekupata, kama unataka kufanya dhikri, mswalie sana Mtume mara 1000, mara 2000, mara 3000 bila ya idadi. Kithirisha mno mpaka jambo lako linatatuka. Sawa bwana. Kwa hiyo anasema shekhe hapa, kama kuntum tadhkuruna abaakum, kama vile mulivyokuwa nyinyi Makuraishi munawataja baba zenu, watauduna mafakhirahum, na mnahesabu yale mambo yao ya fakhari walioyafanya. Mafakhira, mnajifakharisha kwa idadi, wamefanya moja, wamefanya mbili, wamefanya tatu. Bal ashad, bali katika kumtaja Allah zidisheni mno. Qala almufassirun, wanachuoni wa tafsiri wamesema hivi, kanu yaruna bimina, Makuraish walikuwa wakisimama katika eneo la Mina, baina almasjidi waljabal, kati ya msikiti wa Makka na mlima wa Safa, baada qadai almanasik, baada ya kumaliza ibada za hija, fayadhkuruna mafakhira abaihim, wanayataja yale mambo ya fakhri ya wazazi wao. Fakhri ni lile jambo ambalo mtu anasifika nalo. Mi bwana, baba yangu ndo aliyepigania uhuru, ndo fakhri. Fakhri ni lile jambo ambalo linapoelezwa mbele za watu wengine huwa wanavutika nalo, wanalitamani kana kwamba wao wangelikuwa ndio wanalo hilo jambo, ndo kujifakharisha. Ilamu annama alhayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum. Tafakhur ni ile mtu kujifakharisha, mimi bwana nina watoto 10 bwana. Mtu anaposema nina watoto 10 maana yake anajifakharisha. Na nyumba 10 bwana, na magari mawili. Hii ni ndio mufakhara, kujifakharisha. Sasa Makuraish walikuwa wakijifakharisha na yale mazuri walioyafanya wazazi wao. Kwa hiyo anasema fayadhkuruna mafakhira abaihim wa mahasina ayyamihim, walikuwa wakiyataja na kuyaelezea yale mambo ya fakhari ya wazazi wao na yale mambo mazuri yaliyofanywa katika masiku hayo ya baba zao. Fa umiru an yadhkuru Allaha wahda, ndipo wakaamrishwa sasa wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema Quraish ndio hao hao masahaba hao muhajirina kabla alislam ndio walikuwa haya wakiyafanya. Kwa hiyo Uislamu ulipokuja wakayaacha haya, wakaanza ukurasa mpya. Na ndio maana angalia Uislamu, anasema alislamu yajubu ma qabla, Uislamu huyafuta yale yaliyopita. Hawa ambao waliokuwa wakimaliza ibada za hija wanawataja wazazi wao, ulipokuja Uislamu wakaacha kuwataja wazazi wao, wakawa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakapata utukufu na sharafu mpaka wakitajwa tunasema radhiyallahu anhu, kwa sababu walikuwa wameifanya kazi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Famina nas, basi kuna miongoni mwa watu, man yaqulu, kuna yule anayesema rabbana atina fid dunya, e Mwenyezi Mungu tupe fungu letu duniani, wama lahu fil akhirati, na hana mtu huyo akhira, min khalaqin, hana fungu lolote atakaloneemeka nalo. Ai, kwa maana minan nas, kuna miongoni mwa watu, man takunu dunya hammahu, kuna yule ambaye dunia yeye ndiyo himma yake, kilala dunia, akiamka dunia, akifanya biashara dunia, yeye ni mtu wa dunia tu. Wa minhum man yaqul, na katika hao watu kuna anayesema rabbana atina fi dunya hasana, e Mwenyezi Mungu tupe katika hii dunia, tupe hasana, tupe wema. Wa fil akhirati, na akhira, hasana, tupe wema. Wa minhum, kwa maana kuna miongoni mwa hao, man yatlubu khaira dunya wal akhirah, kuna yule anayezitafuta kheri zote. Khaira dunya, hudhifat nun lilidafa, kuna yule anayezitaka kheri zote mbili, ya duniani na ya akhira. Wa huwa almu'minu alaqil, na huyu anayeiomba dunia na akhira ndiyo mu'mini mwenye akili, kwa sababu anajua kwamba haya maisha ya dunia nitaishi, kisha nitaenda maisha ya akhira. Sasa ulazima uombe duniani kuwe kuzuri ili maisha yawe mazuri, na akhira unakokwenda huko ukakae sehemu nzuri. Usijisahau ukaomba akhira tu ukaisahau dunia, na hutakiwi ukaomba dunia tu ukasahau akhira, na hali ya kuwa wewe ni mtu unayeishi maeneo mawili, duniani na akhira. Kwa hiyo hapa duniani omba yaliyokuwa mazuri, na akhira pia ukifika ukaombe yaliyokuwa mazuri ili ukafikie sehemu nzuri. Kwa hiyo anasema waqad jamaat hadhihi ad-da'wa kulla khair, dua hii waqad Jamaat, na kwa hakika imekusanya hadhihi da'wa, dua hii, maombi haya yamekusanya kulla khairin, khairi zote, wasarafat kulla sharri, na dua hii imejitenga na kuyaacha mambo yote ya shari. Falhasana, pale aliposema rabbana atina fi dunya hasana, falhasana, hasana ya ile dunia, uliposema rabbana atina fi dunya hasana, falhasana, wema, fi dunya, duniani, tashmalu siha wal afya, inakusanya uzima na afya. Unaposema rabbana atina fi dunya hasana, maana yake kwanza unaomba upate afya nzuri, kwa sababu kama mgonjwa mengine yote huwezi kufanya. Hata kama ukiwa na mali huwezi kuzisimamia. Mgonjwa upo kitandani, hiyo sio hasana. Hasana ni afya, kuwa na afya nzuri. Wadari au wadara arrahba, na kuwa na nyumba pana, nyumba nzuri, nyumba ambayo ukifika unahisi unapumzika katika hiyo nyumba. Wazauja alhasana, na kuwa na mke mwema. Hiyo ndiyo hasana ya dunia. Uwe na nyumba nzuri, afya uwe nayo, na uwe na mke mwema, ndo hasana ya dunia hiyo. Ukiwa mke yenyewe uliokuwa naye mtihani, wakati wa kufuturu unafikiria, sasa leo nirudi au nifuturu sokoni, kwa sababu una tatizo la mke. Na ndivyo hivyo hivyo kama nyumba yenyewe chumba kimoja, umomo jiko, umomo store, chupa ndoo za chooni zinakaa umo umo, jiko ukipikia si la gesi linakaa umo umo. Unafika pahala unaona tabu hata kuingia ndani, lakini kuna sitting room, sijui na dining room, sijui kuna sehemu ya kupumzikia wageni, sijui kuna sehemu hii. Hizi ndizo hasana ambazo Waislamu tulio wengi hatuna. Nyumba zetu sisi chumba kimoja watu 20. Sawa bwana. Hizi dua zimewekwa kwa ajili ya Waislamu, lakini ukiangalia maisha ya Waislamu tofauti. Hapana bwana, sisi watu wa dunia bwana. Ad-dunya sijnul mu'min. Sijnul mu'min vipi? Sasa Mtume anasema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia hii ni jela ya Muislamu na ni pepo ya makafiri. Kwa hiyo hapa duniani tuishi kama vile tupo jela. Umekosea kufasiri hadithi hii. Ad-dunya sijnul mu'min, maana halisi ya hadithi hii tunaposema ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya mu'min, kwa maana Muislamu hapa duniani aishi anavyotaka, anaishi kwa mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu, hili fanya, hili usifanye, ndio sijni. Wakati kafiri hapa anafanya anavyotaka. Haina maana kwamba Muislamu asiishi vizuri, asikae kwenye nyumba nzuri, asiwe na mipango ya maisha. Lazima na mipango ya maisha, awe na nyumba nzuri, atafute kama ana hela apate shamba eka 10, 15, 20. Sasa wewe unazaa unasema mimi sitaki kwa sababu hii jela. Una watoto 15, una watoto 10. Hawa watoto wako wataishi vipi baada ya wewe kuondoka? Na Uislamu una sahaba Abdunani Saad ibn Abi Waqas alipokuwa anaumwa akaona sasa hizi alama za kufa zinaninyemelea, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina mali nyingi hapa Madina na sina mtoto wa kunirithi isipokuwa binti yangu huyu mmoja, nataka mali yangu yote hii niitoe sadaqa lillah. Tumekwambia hapana, haiwezekani. Haiwezekani ukatoa sadaqa mali zako zote. Basi nitoe nusu ya Rasulullah. Akamkataa Mtume, akamwambia haiwezekani. Basi robo. Akaenda mpaka Mtume akamkubalia atoe theluthi ya mali yake, na akamwambia hakika yako ewe Saad, kuwaacha watoto wako wakiwa wana uwezo, wamejitosheleza kimaisha, khairun, ni bora kuliko wakawa wanapita pita kuomba watu, jamani tusaidieni, sisi ndo mayatima, mzazi wetu kafa, hata nyumba ya kulala yetuachia. Ina maana Uislamu unataka mtu atafute kwa ajili yake na atafute kwa ajili ya kizazi chake. Zile lugha za kijinga kwamba mimi mwenyewe sijarithi kwa baba yangu, hizo ni lugha za kijinga. Yaani unakuja kuwacha mtoto wako katika hali ngumu eti kwa sababu wewe hukurithi kwa baba yako. Si lugha za Kiislamu. Kwa hiyo anasema hasana fi dunya azauja, kuwa na mke mwema, kuwa na nyumba iliyokuwa pana, lakini pia afya. Allahu akbar. Wa rizqa alwasi'a, Na kuwa na riziki pana, warizqa alwasi'a, kuwa na riziki pana. Sisi Waislamu miradi hatuna. Mtu kama utamuuliza mtaji wako kiasi gani, atakwambia shilingi 100,000 kwa kuuza njugu, karanga. Hatuna ile mitaji ya mtu milioni 20, 50, hatuna. Lakini tunaposema hasana duniani, kuwa na riziki pana. Fike pahala Ramadhani kama hii, huo umejitosha. Sasa tupo watu sisi sasa hivi kuna watu wanapiga na vikumbo mjini kwa Wahindi kutafuta futari tu. Mwezi mzima mtu ipo hana mipango ya kutafuta riziki, asubiri tu kena bahari sana toa kaenda. Sio kamsikia huyu naye kaenda. Kamsikia. Tumuombe hasana duniani, riziki yenye wasaa. Walhasanatu fil akhirah, hii ni katika upande wa hasana duniani. Walhasanatu fil akhirah, na tunapoomba wema kule akhira, wa fil akhirati hasana tashmalu al-amna min al-faz'i al-akbar. Hapa inakusanya kupata amani kutokana na ile fadhaa kubwa ya siku ya Kiyama. Wewe usalimike na hii fadhaa. Wakati watu wanafadhaika, wanashughulishwa na Kiyama, hasana ya akhira, wewe upate amani. Watu wanashughulishwa, upo katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, unatikisa miguu tu. Allahumma ja'alna minhum. Lakini pia wataisira alhisab, na hisabu ile kuwa nyepesi, wa dukhul aljanna, na kuingia peponi, wanadhara ila wajhi llahi alkarim, na kuangalia uso wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hiyo ndiyo hasana ya akhira. Waqina adhaban nar, ay najina, tuokoe Mwenyezi Mungu min adhabi jahannam, kutokana na adhabu za moto wa jahannam. Ulaika, hao watakaoomba hayo, lahum nasibun mimma kasabu, wana mafungu kutokana na kile au kwa ajili ya kile walichokichuma miongoni mwa matendo ya ibada ya hija na dua mbalimbali. Wallahu sari'ul hisab, ay haulai alladhina talabu sa'adata ad-daraini, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu kwa hawa ambao walioomba mafanikio ya nyumba zote mbili, duniani na akhira. Lahum hadhun wafirun, wana wao fungu lililokamilika, mimma amilu, kwa sababu ya yale walioyafanya. Usitosheke na kuomba tu, uwe umeyafanya matendo, ndo akhira huko utakuwa ni sababu ya kufanikiwa. Minal khairati, miongoni mwa kheri mbalimbali. Muislamu hatakiwi kuwa mbali na kheri, hatakiwi kuwa mbali na kheri. Kila lile jambo ambalo unaona ndani ya hili kuna kheri, wewe lipupie na lifanye. Sasa hapana, hili bwana unafanya hili bwana, muda wa kuwa ndani yake kuna kheri, wewe lifanye. Wallahu sari'ul hisab, Allah ni mwingi wa hisab. Yuhasibu alkhalaiqa, atawahisabu viumbe wote, biqadri lamhati basar, kwa kiasi tu cha kufunika na kufunua jicho, habari zimeisha. Watu wa motoni watakwenda, watu wa peponi watakwenda kwa muda mchache tu. Biqadri lamhati basar, kwa kiasi cha kupepesa jicho tu, kufunika na kufunua. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, anawaambia mahujaji, wadhkuru llaha, na mtajeni Allah bitakbir, kwa kuleta takbira, inda ramil jamarati, wakati ule wa kupiga mawe. Na ndio maana wale wanaofuatilia ibada ya hija ile siku ya yaumun nahari, mahujaji wakati wanapiga vijiwe, utasikia zile takbira za Eid, Allahu akbar Allah, wanapiga mawe. Kwa hiyo anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Allah bitakbir, kwa kuleta takbira, fi ayamin ma'dudat, katika masiku maalumu. Yatafasiriwa hapa, wadhkuru llaha bitakbir, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa kuleta takbira, inda rami aljamarat, wakati wa kupiga mawe, fi ayamin ma'dudat, ndani ya masiku maalumu, ai kwa maana ayami tashriqi thalathati, yale masiku ya kuchinja matatu, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, katika mwezi wa mfungo tatu.
Na ndio zile ayamu takbirat, hata misikitini kila baada ya swala zinaleta takbira hizi. Baada ya kuswali Idi siku ya mwezi 10, mwezi 11 takbira zinaendelea, mwezi 12 takbira zinaendelea, mwezi 13 takbira zinaendelea. Yale matatizo tuliyokuwa nayo ya kupingana pingana, hawa mahujaji wanatakiwa walete takbira ndani ya siku tatu, zile ayami tashriq athalatha. Sawa, mahujaji kule wamemaliza takbirati, sisi kule tunaendelea nazo tu, kwa sababu miandamo yetu inatofautiana kule, si ndio hivyo? Ayami tashriqi, wale mahujaji wakimaliza takbirati na sisi huko tumezimaliza takbirat. Ndio utaratibu ulivyo. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat. Ayamin ma'dudat ni yale masiku matatu, ayamu tashriq, mwezi 11, 12, 13. Yakishapita haya tena takbira zimekatika, hakuna tena takbira. Faman taajjala, basi yule atakayefanya haraka. Mahujaji wanamaliza ibada ya hija na kurudi makwao baada ya kupiga hivi vikuta. Na hivi vikuta vitatu, kila kikuta kimoja kinapigwa vijiwe 7, na vijiwe vyenyewe vidogo tu kiasi kama cha harage moja tu, sio mawe makubwa makubwa. Wanapiga kikuta cha kwanza, wanapiga kikuta cha pili, wanapiga kikuta cha tatu. Kila kikuta kimoja vijiwe 7. Kwa hiyo vikuta vitatu maana yake ni vijiwe 21. Siku ya kwanza wamemaliza, wanasubiri siku ya pili, wanakwenda kupiga tena. Wakimaliza wanakuja siku ya tatu, wanapiga tena. Kwa hiyo utapiga mahesabu 21 mara tatu, inakuwa vijiwe vingapi? Ndio vijiwe vyote vinavyopigwa katika hizi al-Aqaba. Lakini sasa inawezekana mwingine ana mambo yake, anataka tu akipiga piga haraka aondoke. Kwa hiyo sheria inaruhusu haji, akimaliza ibada hiyo ya yaumun nahari anaweza akapiga mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12 akapiga akaondoka zake, asisubiri mwezi 13. Ndio hii ya kusema faman taajjala, yule atakayeharakisha baada ya kusubiri mpaka mwezi 13, yeye akapiga 11 na 12 akaondoka zake, tutaajjala. Faman taajjala ay istajala bin nafri min Mina, yule atakayefanya haraka kuondoka katika eneo la Mina. Mina ndiko sehemu ambao kuna hizo jamarati, kunapigwa huko, pigwa mahujaji wakitoka kule Muzdalifa ile siku ya mwezi 10, wakitoka kule Muzdalifa, kilichobakia kwao ni kupiga hizi jamarati na tawafu ifadha. Na ndio maana utakuta mahujaji wengi hawasali ile mwezi 10 swala ya Eid, kwa sababu bado wana yale matendo ya ibada ya hija wanatakiwa wayatekeleze, wayamalize. Kwa hiyo ule muda wa kwenda kusali Eid wanakuwa hawana, wapo katika matendo yao wanayotakiwa kuyafanya. Sasa faman taajjala, yule atakayeharakisha, ay istajala min nafri, aliyefanya haraka kutaka kuondoka min Mina, kutoka pale Mina, fi yaumaini, ndani ya siku mbili, kwa maana mwezi 11 na mwezi 12. Akaona mimi nitapiga mwezi 11 na 12 ili niondoke kwetu. Athani au fi thani ayami tashriqi, katika ile siku ya pili katika zile siku za tashriqi tatu, baada rami jimarihi, baada ya kupiga mawe yake, fala ithma alayhi, hakuna dhambi kwa huyo bitajili, kwa kule kuharakisha. Haji ana uhuru, yule atakayetaka kusubiri mpaka mwezi 13 kumalizia kupiga anaruhusiwa, na yule ambaye atakayesema na mimi nina mambo yangu, nina haraka zangu, nataka nirudi nyumbani, basi anaruhusiwa. Mwezi 11 akapiga mawe, mwezi 12 akapiga mawe akamaliza, mwezi 13 anakwenda pale Makka, anafanya tawafu alwadaa, anaiaga alkaaba, anaondoka kwao. Wakati wengine wanaweza akabaki pale mpaka mwezi 14, inakuwa ibada ya hija imemalizika. Kwa hiyo anasema faman taajjala, yule atakayefanya haraka kuondoka Mina, fala ithma alaihi, hana dhambi katika kuharakisha huko. Waman taakhara, na yule atakayechelewa, atakayechelewesha Biha, huko kupiga mawe, hatta bata lailata thalith, mpaka akakesha pale Mina ule usiku wa tatu, kwa maana mwezi 11, mwezi 12 mpaka mwezi 13. Warama jimarahu, na akapiga mawe yake. Fala ithma alaihi, pia hana dhambi. Bidhalika, kwa hilo atakalolifanya, ai kwa maana hum, wao mahujaji, mukhayyaruna fi dhalika, wana khiari katika kufanya hivyo. Yule atakayesema mimi ninabaki mpaka mwezi 13 nimalizie kupiga jamarati, anaruhusiwa. Na yule ambaye anaona hapana, mimi ninapiga mpaka mwezi 12 nimemaliza, pia anaruhusiwa. Rekebisha pale. Yote hayo anaruhusiwa kwa sababu sheria imetoa khiari kwa haji kufanya vile ambavyo anavyotaka. Anasema Shekhe, wa nafyul ithmi, na kule kukataa na kusema hakuna dhambi, liman ittaqa, kwa yule mwenye kumcha Allah. Wa nafyul ithmi, na kule kusema hakuna dhambi, aliposema faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa, hili kwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Liman ittaqa Allah, kwa yule mwenye kumcha Allah, fi hajjihi, katika hija yake. Liannahu alhajju fi alhaqiqa, kwa sababu huyu mwenye kumcha Allah ndiye haji katika uhalisia. Kama mtu anakwenda kule Makka akafanya upuuzi katika ibada yake ya hija, akafanya maasi, huyo sio haji. Haji fil haqiqa ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake ya hija. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na eleweni, annakum ilaihi tuhsharun, annakum, hakika yenu nyinyi, ilaihi, kwake yeye tu, tuhsharun, mutakusanywa. Asili yake ilikuwa wa'lamu annakum tuhsharuna ilaihi, eleweni kwamba nyinyi mtakusanywa kwake. Lakini sasa maneno hapo yanakuwa si mazuri. Ukisema tuhsharuna ilaihi, maneno si mazuri, na ndiyo maana ikatangulizwa jarri na majrur. Wa'lamu annakum ilaihi tuhsharun, na eleweni kwamba nyinyi kwake yeye tu mutakusanywa siku ya Kiyama. Tuhsharun fil akhirah, mtakusanywa akhira. Fayujazikum bi a'malikum, fayujazikum, Allah atawalipeni bi a'malikum, kwa matendo yenu muliyoyafanya. Allah anasema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalumu, ai kwa maana kabbirullaha fi a'qabi salawati, mtukuzeni Allah, leteni takbira. Kabbirullaha, mtukuzeni Allah fi a'qabi salawati, mwisho wa sala tano, baada salati dhuhuri zinaitwa takbira zile ayami tashriq, salati al-maghrib, salati al-isha, mwisho wa zile swala zenu za fardhi. Hii kwa wale wasiokuwa hija. Wa inda ramyi aljamarati, na wakati wa kupiga zile vikuta na kupiga mawe, fi ayami tashriqi, katika zile siku za kuchinja, athalatha, tatu, baada yaumi nahri, baada ya siku ile ya kuchinja. Yaumu nahri, kuna siku zina majina katika hizi siku za hija. Kwanza kuna yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya ni ile siku ya mwezi 8 ambayo mahujaji wote wanatakiwa wawepo pale katika viwanja vya Mina. Alafu kuna yaumu Arafa, mwezi 9, ambayo mahujaji wanatakiwa wawe pale katika viwanja vya Arafati. Alafu kuna yaumu nahr, mwezi 10 fungu 3. Alafu kuna hizo ayyam at-tashriq thalatha, siku za kuchinja au wanaita za kuanika nyama. Zamani Kabla ya utaalamu wa kusindika nyama haujakuwepo, ilikuwa wanapochinja wanyama katika ibada ya hija, zile nyama zinaanikwa zikauke ili ziweze kutumika. Sasa ayamu tashriq maana yake ni masiku ya kuanika nyama au masiku ya kuchinja. Baada ya ile siku ya mwezi 10, baada ya Idi ni sunna kuchinja. Haya, mwezi 11 pia unaruhusiwa kuchinja, mwezi 12 inaruhusiwa kuchinja, mwezi 13 inaruhusiwa kuchinja. Ndio maana zikaitwa ayamu tashriq thalatha, yani masiku matatu ya kuchinja. Faman taajjala fi yawmaini, yule atakayeharakisha kuondoka Mina ndani ya siku mbili, fala ithma alayhi, huyo hana dhambi. Ai, kwa maana man istajala bin nafri min Mina, yule atakayefanya haraka kuondoka Mina baada tamami yaumaini, baada ya kutimia siku mbili, mwezi 11 na mwezi 12, fanafara, akaondoka, fala haraja alayhi, hakuna dhambi kwake. Waman taakhara, na yule atakayechelewa akasubiri mpaka aimalizie siku ya mwezi 13 Dhulhijja, fala ithma alayhi, na yeye pia hana dhambi juu yake. Waman taakhara hatta rama fi al-yawm athalith, na yule atakayechelewa akabaki Mina mpaka akapiga mawe siku ile ya tatu, wa huwa an-nafaru athani, na hiyo ndiyo ile siku ya kundi la pili kuondoka. Kwa maana mahujaji wanakuwa makundi mawili, kundi la kwanza linaondoka ile mwezi 12 na kundi la pili linaondoka mwezi 13. Fala haraja alaihi aidha, atakayesubiri mpaka mwezi 13 vile vile hana dhambi. Liman ittaqa, ay ma dhukira min alahkami, haya yaliyotajwa katika hizi hukumu. Liman arada an yattaqiya Allah, kwa yule ambaye mwenye kutaka kumcha Allah, fayati bilhaji ala alwajhi alakmal. Huyu anayesubiri mpaka mwezi 13 itakuwa ameitekeleza ibada ya hija katika sura iliyokamilika. Kapiga mawe mwezi mosi, mwezi 11, mwezi 12, akamaliza mwezi 13. Kwa sababu huyo anayeondoka mwezi 12 anachokifanya anabandanisha ile siku moja, ile siku ile ya mwezi 13 ile, yeye hapigi, ameshaondoka, anapiga mwezi 12 mara mbili, anapiga mara ya kwanza jamarati tatu, alafu anarudia tena kwa kufidia ile siku ya mwezi 13. Sasa huyu maana yake hija yake hajaikamilisha kuliko yule atakayesubiri mpaka mwezi 13 akapiga vikuta. Wattaqullaha wa'lamu, mcheni Allah na muelewe, annakum ilaihi tuhsharun, ay khafu Allah ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa'lamu, na eleweni, annakum, kwamba nyinyi, mujmi'una ilaihi, mutakusanywa au ni wenye kukusanyika. Majmu'una ilaihi, mutakusanyika kwake, lilhisab, kwa ajili ya hisabu. Fayujazikum bi'amalikum, Allah atawalipeni kwa sababu ya matendo yenu muliyoyatenda. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu, Muhammad, na kuna miongoni mwa watu kuna yule ambaye yanakuvutia maneno yake, akiongea hivi unaona kwamba ni mtu muhimu, ni muumini wa kweli kabisa. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu, man, kuna yule ambaye yu'jibuka qawluhu, inakuvutia kauli yake, anapozungumza mbele yako Muhammad unajihisi raha, unamuamini kwa asilimia zote kwamba anaongea muumini na ni sahaba wako. Lakini huyu bwana alikuwa ni mnafiki kama tutakavyomuona hapa. Huyu anaitwa Al-Akhnas ibn Shuraik. Yeye alikuwa na tabia, anakwenda katika majlisi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza pale, anatoa fikira pale, fikira za dini, lakini kumbe alikuwa ni mnafiki mkubwa sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ghaibu hajui mpaka aambiwe, akifika pale anamsikiliza, anamshauri, bwana, najua Mayahudi hawa kadha kadha kadha. Mtume amekaa anamsikiliza tu, lakini akitoka hapo huyo Adui mkubwa wa Uislamu na Waislamu. Na hili sio wakati huo tu, mpaka kesho kutwa naweza mkapanga mambo yenu ya maana, kuna mtu yeye anasikiliza tu, akitoka hapo sema hamna lolote pale bwana, anaponda anavuruga basi. Kwa hiyo Allah anasema wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu, man yujibuka ya Muhammad, kuna yule anayekuvutia ewe Muhammad, qauluhu, maneno yake, akikaa pahala kuzungumza, matendo yake maneno yake yanakuvutia, fil hayati dunia, katika haya maisha ya dunia. Ana mipango mizuri ya kidunia, tukafanya hivi tukafanya hivi, biashara ikaenda, maisha yakaenda. Wala yujibuka fil akhirah, lakini hayakuvutii maneno yake kuko akhira. Kwa akhira hana maneno mazuri, kwa hapa duniani maneno yake mazuri. Yani sawa sawa na rafiki yako, yeye anakupa mipango ya maisha tu, lakini hana siku moja akwambii swala kuabudu, kumwabudu Allah na hivi na hivi, anakupa mipango ya maisha tu. Tukienda Dubai tukitafuta biashara, tutatoka kimaisha, tukifanya biashara hii. Yeye anashughulika na mambo ya maisha ya dunia tu. Sasa Allah anasema watu wa aina hii anawaeleza, wa minan nasi man yu'jibuka, na kuna miongoni mwa watu kuna yule anayekuvutia Muhammad fil hayati dunia, katika haya maisha ya dunia. Wala yu'jibuka fil akhirah, lakini hakuvutii kwa maneno yake akhira. Kwa nini? Limukhalafatihi li'tiqadihi, kwa kule kwenda kinyume na itikadi yake, ayasemayo siyo yaliyomo katika akida yake na imani yake. Wayushhidu Allah, na anamthibitishia Allah ala ma fi qalbihi, juu ya yale yaliyo ndani ya moyo wake, annahu muwafiqun liqawlihi, anamthibitishia Allah kwamba yaliyo ndani ya moyo wake muwafiqun liqawlihi, yanawafikiana na anayoyasema. Akikaa mbele ya Mtume anazungumza maneno na kujithibitisha kwamba yeye ni mu'min, lakini uhalisia si mu'min. Sawa sawa na ile Allah aliposema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Wanafiq walikuwa wanamfanyia unafiki Mtume kwa sababu ya kuogopa kuuawa, wakijulikana wao si Waislamu watauawa. Kwa hiyo wakawa wanatangaza ni Waislamu ili tu kujinusuru na kutouliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah anasema wayushhidu Allah, bwana huyo anayekuvutia maneno yake anamthibitishia Allah ala ma fi qalbihi, juu ya yale yaliyokuwa ndani ya moyo wake, kwamba annahu muwafiqun liqawlihi, kwamba kilichokuwa ndani ya moyo wake kinawafikiana na yale anayoyasema. Wa huwa aladdul khisam, na hali ya kuwa huyo ni adui mkubwa kwako. Akikaa mbele yako anachokisema, unaweza ukasema kilichokuwa moyoni ni sawa sawa na hichi anachokisema, lakini tunataka tukuambie kwamba huyo ni aladul khisam, ay shadidu alkhusuma lak, shadidul khusumatu lak, huyo ni mgomvi wako mkubwa huyo. Wewe hujui tu, huyo ni mgomvi wako mkubwa, si wewe tu, wali atba'ika, na kwa wafuasi wako, liadawatihi laka, kwa ule uadui anaokufanyia wewe, liadawatihi laka, kwa ule uadui wake anaokufanyia wewe. Wa huwa, na huyu ambaye anayezungumzwa hapa anaitwa Al-Akhnas ibn Shuraiq. Al-Akhnas ibn Shuraiq. Aya hii iliteremka kumuhusu Al-Akhnas ibn Shuraiq. Kana munafiqan, huyu bwana alikuwa ni mnafiki. Hulwa al-kalami linnabii sallallahu alayhi wasallam, hulwa al-kalam, mzuri mno wa maneno, mtamu mno wa maneno kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akija mbele ya Mtume pale anazungumza mpaka wewe unavutika na maneno yake. Yahlifu, alikuwa akifika kwa Mtume anaapa, wallahi inni mu'min, mimi muumini wa kweli bwana, mimi nakuamini Muhammad. Yahlifu, anaapa annahu mu'minun bihi, kwamba yeye anamuamini Mtume, wa muhibbun lahu, na ni mpenzi wa Mtume.
Fayudni majlisahu, Mtume akisikia vile yule bwana anamsogeza katika makazi yake. Fayudni majlisahu, anamsogeza katika majlisi yake. Faakdhabahu Allahu fi dhalika, faakdhabahu Allahu fi dhalika, Allah akamkadhibisha na kumsema muongo katika hayo anayoyadai. Ikateremka aya hii, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan-nasla wallahu la yuhibbu al-fasad. Mtume alipoteremshiwa aya hii akamjua, kumbe bwana Akhnas ibn Shuraiq anakuja kwangu hapa, anaifanya yeye ananiamini, kumbe mnafiki. Akajulikana kuanzia hapo. Na ndio maana mara nyingi wanafiki walipokuwa wakimfanyia unafiki Mtume wanasikilizia, kwa sababu wanajua wahyi unateremka tu. Wanasikilizia, vipi, kuna chochote kimeteremka, tumeumbuliwa kweli? Zikija aya basi mapenzi yale yanaanza kufifilika yale kati yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana waumini wa kweli walikuwa hawamuongopei Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanajua tukimuongopea sisi wahyi utateremka, utatuumbua. Na ndio maana masahaba walikuwa na imani ya kuwa wa kweli mno mbele ya Mtume, kwa sababu wanafikiria tukimuongopea huyu bwana tutakuja kuumbuka sisi. Ka'b ibn Malik alipokuwa hakushiriki ghazwa Tabuk, alipoitwa na kuulizwa kitu gani kilichokufanya wewe usiende vitani, anasema nilipokuwa nyumbani nilikuwa ninatafuta namna ya kumuongopea Mtume, lakini baadaye nikapata jibu, mimi nikimuongopea wahai ukiteremka kuja kumwambia Mtume kwamba huyu ni muongo, ndio nitakuwa nimeangamia. Cha kufanya hapa, naenda kwa Mtume, ninazungumza ukweli tu kwamba ya Rasulullah, mimi sikuwa na udhuru wowote, basi tu ilitokea tu kujikuta kwamba sijashiriki vita ya Tabuk. Na kweli ukweli wake ukawa umemnusuru. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, fa akdhabahu Allah fi dhalika, Mwenyezi Mungu akamkadhibisha na kumuita muongo katika hayo aliyoyasema. Wa marra, na akawa anapita huyu Al-Akhnas ibn Shuraiqi, wa marra bizar'i, akapita kwenye mashamba, shamba kwenye vilimwa, wa humuri, na akawa amepita kwenye punda wa watu fulani, li baadhi almuslimina, wa baadhi ya Waislamu, fa ahraqahu, akaiunguza ile mimea, wa aqaraha laila, na wale punda akawakatakata na kuwachinja usiku, kama qala taala, kama Allah alivyosema, wa idha tawalla, na anapoondoka kwako huyu bwana huyu, wa idha tawalla ay insarafa anka, na anapoondoka kwako huyu Al-Akhnas ibn Shuraiqi, saa fil ardi, anakwenda kwenye ardhi, na ardhi ya hapo kwa maana kwenye mashamba, liyufsida fiha, ili ayafanyie uharibifu. Saa fil ardi, anakwenda kwenye ardhi, liyufsida fiha, kwa lengo la kuifanyia uharibifu. Wayuhlika alhartha, anateketeza mimea, wanasla, na anateketeza wanyama na watoto wa wanyama. Annasla ni adhurriya, kizazi, alwalad, toto. Kwa hiyo anasema wayuhlika alhartha, anateketeza mimea, wanasla, na wanyama. Na hiyo min jumlati alfasadi, yote haya ni katika jumla ya huo uharibifu wake aliyokuwa akiufanya. Wallahu la yuhibbu alfasad, wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hapendi alfasad, hapendi uharibifu, ai kwa maana la yarda bihi, Mwenyezi Mungu hauridhii uharibifu. Wa idha qila lahu ittaqillah, na anapoambiwa bwana wewe mche Mungu bwana, mbona unaharibu mazao, mbona unaua wanyama wa watu? Wa idha qila lahu ittaqillah, na anapoambiwa mche Allah fi fi'lika, katika tendo lako hili au katika matendo yako haya. Fi'lika, fi'l ni tendo, lakini wanasema neno linapokuja kwa idhafa linafidisha umum. Fi'lika inakuwa ni matendo yako.
Ule Mhariri anasema haddu lkalami ma afada almustami' nahau saa zaidun wa amrun muttabi wa naw'uhu au walismu wa naw'uhu alladhi, naw'u ni aina, lakini ukisema wa naw'uhu na aina zake, ile idafa imeifanya tamko liwe jamu. Kwa hiyo hapa Allah Sheikh alipofasiri hapa, wa idha qila lahu ittaqillaha fi fi'lika, na anapoambiwa Al-Akhnas ibn Shuraiq, mche Allah katika matendo yako, akhadhatuhu al-izza, ubinafsi unamchukua. Utanifanya nini mimi? Usinitishe. Ndio ile al-izza, akhadhatuhu al-izza, ubinafsi. Hamalatuhu al-unfa wal-hamiyya ala al-amal, ubinafsi unamchukua katika kutenda kwake, bil ithmi, kwa kuyafanya madhambi, alladhi umira bittiqaihi, ambayo aliyotakiwa ayaache na ayaogope. Allah anasema fahasbuhu jahannam, tosha yake huyo bwana huyo, fahasbuhu kafihi, tosha yake huyo jahannam, ni moto wa jahannam tu ndio unamtosha. Maelezo yenu hayatumsaidia, hatuyasikiliza. Fahasbuhu jahannam, tosha yake huyo ni moto wa jahannam. Kafihi jahannam, kinachomtosha huyo ni moto wa jahannam. Wala bi'sal mihadi, na mbaya ya tandiko. Wala bi'sal mihadi hiya, na mbaya ya tandiko ni moto wa jahannam. Almihadi ni alfirash. Wala bi'sal mihadi, na mbaya ya tandiko hiya ni moto wa jahannam. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu wengine, man yashri nafsahu, kuna yule ambaye anayeitoa, yashri kwa maana anaiuza, yashri nafsahu. Na kuna miongoni mwa watu wengine kuna yule ambaye anayeiuza nafsi yake, bimaana yabdhuluha, anaitoa nafsi yake, fi taati llahi, katika taa ya Allah. Amejiweka wakfu kwa ajili ya kumtumikia Allah. Kila utapomuona anashughulika na harakati za kumtii Allah. Wakati hao wanafanya uharibifu katika ardhi, kuna wengine kazi yao ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu, man yashri nafsahu, kuna yule anayeiuza nafsi yake. Na yashri hii ni kinaya, kwa maana ni yule anayeitoa nafsi yake, yabdhuluha, anaitoa nafsi yake fi taati llahi, katika kumtii Allah, ibtighaa mardati llah, anafanya hivyo hali ya kutafuta radhi za Allah. Ibtighaa ay talaba, hali ya kutaka mardati llah, radhi za Allah. Wa huwa, na huyo anayezungumziwa hapo Suhaibu Arrumi, ni Suhaibu Arrumi. Lamma adhahu almushrikuna, washirikina walipomfanyia maudhi, hajara ila almadina, huyu bwana alihama kwenda mji wa Madina. Wataraka lahum malahu, akawaachia mali zake. Wanasema huyu bwana alipokuwa anatoka anahamia Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suhaibi alikuwa ni mfanyabiashara, mtafutaji, kwa lugha ya vijana mpambanaji. Kwa hiyo akapata mali nyingi sana pale Maka. Siku anayohama mushriki Maka waliposikia kwamba Suhaibu anahama, wakamfata wakamwambia, wewe umekuja Maka ukiwa maskini, leo umepata utajiri unaupeleka Madina watu wakanufaike nao, huwezi ukaondoka na mali hapa, mali acha hapa, kaanze upya kutafuta huko. Na wakati huo Suhaibu hakuondoka na mali, yeye aliondoka yeye na farasi wake na mishale yake tu basi, mali aliiacha kwenye nyumba yake. Akamwambia, nyinyi shida yenu mali, basi nendeni sehemu fulani mtaikuta pale mali, chukueni. Nyinyi shida yenu mali, mimi shida yangu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyinyi kachukueni mali, mimi ninamfuata Mtume na Uislamu. Ndipo ikateremka aya hii, wa minan nasi man yashri nafsahu, na kuna miongoni mwa watu wanaoitoa nafsi zao, wanaoitoa nafsi yao fi taati llah, katika kumtii Allah, ibtighaa mardati llah, hali ya kutafuta radhi za Allah.
Wa huwa Suhaibun, na huyo ni Suhaibu ibn Sinan, maarufu anaitwa Suhaibu Rumi. Lamma adhahu almushrikuna, uzama walipomuudhi washirikina, hajara ila almadina, alihamia Madina, wataraka lahum malahum, na akawaachia mali zake. Wallahu raufun bilibad, Allah ni mpole mno kwa waja zake. Haithu arshadahum, pale alipowaongoza, lima fihi ridah, pahala ambapo pana radhi zake. Wallahu raufun, na Allah ni mpole mno, bilibadi, kwa waja wake. Haithu arshadahum, pale alipowaongoza hao waja, lima fihi ridahu, kwa kile ambacho ndani ya hicho kuna radhi zake. Kwa hiyo mtu akipata bahati akaona anatekeleza mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo kaongozwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tutasimama hapa tuje kuanza wa nazala fi Abdillah ibn Salam wa ashabihi lamma azzamu sabta. Allahu a'lam.